Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Rijalun qala fihim sallallahu alayhi wa sallam la tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa wa fi riwayatin wala nisfa. Wa qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum ay yasubbunahum ala fala tusallu ma'ahum fi masajidihim ala fala tusallu alayhim yani ala janaizihim ala fala tunakihuhum yani banatakum ala fala tankahu ilayhim yani banatahum alayhim hallat la'natullah falla'na tahullu wa tanzilu ala kulli man sabba ashaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam faman sabba ashaba rasulillah fa'alayhi la'natullah wal malaika wan nas ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Kishki TV, nakwenda katika sehemu ya 52. Katika kisa cha 52, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali na sahaba kutoka katika sura nitakayoitaja hapa. Mtume akaanza kueleza kisa kitachotokea siku ya Kiyama. Aliwasimulia wako hai, Rasulullah yupo Madina, huyo sahaba yupo Madina, akawasimulia hicho kisa. Huyo sahaba tutamwangalia hapa ni sahaba gani. Ukienda katika Suratun Naba ambayo ni Surat Amma, kule madrasa wakati tunasoma tulikuwa tunasema Surat Amma, lakini jina lake ni Surat Naba, aya ya sura ya 78. Ni sura 78 ambayo ni aya ngapi? Ni aya kuanzia aya 17 mpaka kwenda aya ya 19. Siku moja Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muadh ibn Jabal alimuuliza Mtume, na hiki kisa nitakieleza kipo wapi na nimekitoa wapi. Muadh ibn Jabal anasema qultu, nilimwambia, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, araaita qaula Allahi ta'ala yawma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja wa futihat as-samau fakanat abwaba wa suyirat al-jibalu fakanat saraba. Muadh alimuuliza Mtume, unasemaje ewe Mtume wa Allah? Mtazamaji wa Kishki TV, sikilize vizuri sana, sikilize vizuri sana, na nitakueleza kisa hiki au hadithi ipo katika tafsiri gani, lakini sura ni Suratun Naba ambayo ni ndio ipo kwenye juzuu la 30 katika Qur'an. Muadh akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, araaita, unasemaje? Araaita, unanieleza nini? Unanifafanulia vipi ya Rasulullah? Qaula Allahi ta'ala, maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, yauma yunfakhu fi suri, siku litakapopulizwa baragumu, hiyo siku ya Kiyama. Kuna watu hawaamini, kuna watu hawaamini.
Siku litakapopulizwa baragumu, yauma yunfakhu fi ssuri, siku litakapopulizwa baragumu, Allah anasema fatatuna afwaja, nyinyi wanadamu na majini mtatoka makaburini mwenu makundi kwa makundi. Afwaja, makundi kwa makundi. Qurtubi rahimahullah alipoanza aya mwanzo imeanza inna yauma alfasli, hakika siku ya hukumu ambayo ni siku ya Kiyama, kana miqata miadan lilawalina walakhirin, ndio siku ambayo imewekwa maalum kwa wanadamu walioishi mwanzo na wakafa mwanzo, na wanadamu waliokuja kuishi mwisho wa dunia na wakafa mwisho wa dunia. Hiyo ndio siku ya sisi sote, hata mimi ninayezungumza hapa, hiyo siku miada yauma alfasl, na mimi nitakuwemo siku hiyo. Huchomoi, huchomoi na hung'oki ng'o. Si unasema hatubanduki? Basi siku ile hakuna kubanduka, utabandikwa tu. Inna yauma alfasli, hakika siku ya hukumu, kana miqata, itakuwa ni siku ya hukumu, ni siku maalum imewekewa. Qurtubi akasema miadan waqtan wa miadan lilawalina walakhirin, ni wakati na ahadi iliyowekewa wa mwanzo na wa mwisho. Kwa nini? Ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuahidi kwamba ndio siku ya kwenda kufufuliwa. Qurtubi akasema wasummiya yaumul fasl lianna Allah Ta'ala yafsilu fihi baina khalqihi. Hii siku ya Kiyama imeitwa yaumul fasl kwa sababu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atahukumu kati ya waja wake. Mimi atanihukumu. Inawezekana kuna ambaye niliyemkosea au nilifanya jambo baya, Mungu atanihukumu. Utaniona, lakini utashughulika na yako. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, katika sura Abasa. Kila mtu siku ya Kiyama atakuwa na jambo lake, lakini utaniona kwamba yule ni Sheikh Rusaganya, yule ni imamu wa msikiti fulani, yule ni shekhe wa wilaya, yule alikuwa shekhe wa mkoa, yule alikuwa ni rais, yule alikuwa ni waziri, yule alikuwa ni star, yule alikuwa ni mke wa fulani, yule alikuwa ni mume wa fulani, yule alikuwa ni mtoto wa fulani, hii sijui yule alikuwa ni nani, lakini utawaona. Lakini Qur'ani inasemaje? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku hiyo kila mtu atakuwa na jambo lake limemshughulisha yeye kama yeye. Utashughulika na yako, hutoshughulika na mambo ya watu wengine. Sasa Allah akasema yauma yunfakhu fi ssur, siku litakapopulizwa baragumu, fatatuna afwaja fatatuna ila mawdhi'i al-ard. Hakadha qala al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran, kwamba wanadamu wote mtatoka makaburini mwetu na kwenda sehemu ya al-ard, itakuwa kama sehemu ya ndipo tutakapokwenda kuhukumiwa pale, na ardhi yenyewe itakuwa sio hii tulionayo, sio ardhi ya Washington wala ya Bongo wala ya Arabuni, sijui ya wapi, ya Urusi. Ni ardhi yenyewe inaitwa Sahira. Na wale viongozi wote waliokuwa jeuri duniani waliua, wakachinja, wakachonganisha mataifa yakapigana, wakauana kwa sababu wapate vyeo, wapate madaraka, wapate madini, wachukue uchumi wao. Siku ile watakuwepo. Firauni atakuwepo, Karuni atakuwepo, Haman atakuwepo, Abu Jahli atakuwepo, Abu Lahabi atakuwepo. Huyaamini haya, subiri, subiri. Sasa hapa fatatuna afwaja, Qurtubi rahimahullah akasema kullu ay umaman, mtakuja makundi kwa makundi. Kullu ummatin maa imamihim, kila umma kundi litakuwa na kiongozi. Kuna watu watafufuliwa wako katika hali hii. Sasa huyu Muadh, hii aya ilikuwa inamzunguka sana kichwani. Ya Rasulullah, haya maneno aya Allah aliposema Fatatuna afwaja yauma yunfakhu fi ssur, siku litakapopulizwa baragumu mtakuja makundi. Ya Rasulullah, unasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muadh ibn Jabal, Muadhi mtoto wa mzee Jabal, laqad sa'alta an amrin adhim, umeuliza swali zito sana, umeuliza jambo gumu sana Muadh, hilo jambo ulilouliza ni zito sana sana sana. Nisikilize vizuri sana. Katika hao watu wewe na mimi tumo. Thumma arsala ainaihi bakia, kisha macho ya mtume yakaanza kutoa machozi kabla hajamueleza uzito wa ile siku. Mtume analia, mimi silii. Kwa nini? Moyo wangu msusuavu na madhambi, mimi nina madhambi, ndio maana silii. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Habibullah sallallahu alayhi wasallam, Mukhtarullah sallallahu alayhi wasallam, Mustafa alayhi salatu wassalam, nabiyul umma, rahmatul umma, alilia, lakini mimi silii. Sababu gani? Nafsi yangu ni nzito, siwezi kulia kwa sababu nina mwili umejaa madhambi. Ndio maana tunakuwa mambo kama hayo tunapoyasikia hatuwezi kulia. Sasa Mtume akaanza kulia. Thumma qal, kisha Mtume akasema, yuhsharu nnasu, yuhsharu asharatu asnaf min ummati ashtata, watafufuliwa katika umati wangu. Yuhsharu asharatu asnaf min ummati, watafufuliwa aina 10 min ummati, min ummati, baadhi ya umati wangu, katika umati wangu aina 10, ashtatan, makundi kwa makundi. Qad mayyazahum Allahu ta'ala min jama'atin muslimin, Mwenyezi Mungu yale makundi 10 atakuwa ameyatoa katika vikundi vya Waislamu hiyo siku. Je, katika haya makundi 10 mimi nimo au wewe umo? Sikiliza, kila mtu sikiliza. Je, haya yaliyotajwa wewe utakuwa katika kundi gani? Mimi mwenyewe Rusaganya nitakuwa katika kundi gani? Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, qad mayyazahumullahu ta'ala min jama'ati almuslimin, Mwenyezi Mungu atakuwa amewatofautisha, amewatenganisha na makundi ya Waislamu. Wabuddila suwaruhum, na nyuso zao hao watu, hiyo itakapopulizwa baragumu, nyuso zao hizi zitakuwa zimebadilishwa. Faminhum ala surati alqirada, kundi la kwanza. Kundi la kwanza watafufuliwa wana nyuso za nyani hiyo siku. La ilaha illa Allah. Mtume anasimulia kisa cha siku ya Kiyama kitachotokea. Mtume akasema wa ba'dhuhum ala surati alkhanazir, kundi la pili wapo ambao watakaofufuliwa na nyuso za nguruwe. Subhanallah. Tatu, wa ba'dhuhum munakkasun, wengine watafufuliwa wamegeuzwa. Arjuluhum a'lahum wa wujuhuhum yushabuna alaiha, yani kundi la kwanza watafufuliwa na nyuso za nyani, kundi la pili watafufuliwa na nyuso za nguruwe, kundi la tatu, hili kundi la pili ambao watakuwa wameinamishwa, miguu iko juu na nyuso ziko chini, watakuwa wanatembelea nyuso zao. Kundi la tatu, wa ba'dhuhum umyun yataraddadun, kundi la tatu watafufuliwa ni walemavu wa macho kutoka makaburini. Yataraddadun, wanatapatapa, wanahangaika, wanakokwenda hawapajui, na siku ile hakuna wa kukushika mkono akupeleke unakotaka, kwa sababu mwenyewe ana yake. Kundi la tatu, wa ba'dhuhum summun bukmun la yaqilun, kundi la tatu watafufuliwa ni viziwi, hawana akili, watakuwa ni kiziwi lakini ni viziwi alafu machizi. Kundi la nne, wa ba'dhuhum, kundi la nne yandhughuna alsinatam, kundi la nne watafufuliwa wanatafuna ndimi zao. Kundi la nne hiyo watakuwa na, yani mtu ulimi, mtu anatafuna ulimi wake. Fahia, hizo ndimi zao, hilo kundi la nne, mudallatu ala sudurihim, zitakuwa zinaning'inia, yani ule ulimi umekuwa mrefu mpaka hapa. Subhanallah. Yasilu alqaihu min afwahihim luaba, utakuwa unatoka usaha wa udenda katika vinywa vyao. Kundi la nne hilo. Yatakadharuhum ahlul jam'i, watawatia kichefuchefu watu watakaokuwa wamekusanyika pale wote, sote hao watu watawatia watu kichefuchefu, watu wote watakuwa wanasikia kichefuchefu. Lakini utatapika huku, ulitapika ugali, ulitapika chips, ulitapika dawa, kule hamna kutapika mwanangu. Haya, kundi la tano, wa ba'dhum muqatta'u aydihim wa arjulahum, wengine watafuliwa wamekatwa mikono na miguu. La sita, wa ba'dhum musallabuna ala judhu'i nar minan nar, kundi la sita, wengine watafuliwa wamening'inizwa kwenye magogo ya moto. Kundi la saba, wa ba'dhum ashaddu natnan min aljif, kundi la saba watafufuliwa wananuka kuliko mizoga. Subhanallah, hawa wananuka kuliko mizoga. Kundi la nane, wa ba'dhum mulabbasuna jalabib sabigha min alqutran, kundi la nane watafufuliwa wakiwa wamevaa nguo zimewajaa mwili mzima, nguo za lami, lami ya moto, tena zile nguo zime mwili mzima. Haya, sasa hawa makundi 10 Mtume amemtajia Muadh bin Jabal. Sasa akaanza kumfafanulia, fatatuna afwaja, mtafufuliwa makundi kwa makundi. Mtume akasema fa amma alladhina ala surati alqirada, wale watakaofufuliwa kundi la kwanza, watakaokuwa na nyuso za nyani. Watakaokuwa na nyuso za nyani ni watu gani? Falqattatu minan nas, hawa ni wale walikuwa wafitinishaji katika watu, watu wa mjini, watu wa maofisini, watu wa viwandani, watu wa masokoni, watu wa misikitini, watu wa mashuleni, watu kwenye maeneo mbalimbali. Alqattatu minan nas, yani namama, ni wale walikuwa wafitinishaji. Yani mtu anapeleka fitna pahala, mtu anafukuzwa kazi, anaachishwa kazi, anasimamishwa kazi, anaambiwa njoo uripoti kila siku. Lakini kuna kundi la watu wamepeleka uongo kwa bosi, huyu hana vyeti, huyu hayupo hivi, huyu yupo hivi, biashara yake huyo sio nzuri, huyu yupo hivi. Unafitinisha, unafitinisha. Ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhukumu hiyo siku. Ni siku ambayo itakuwa ni nzito sana. Mimi na wewe tutafanya nini? Mimi na wewe tutafanya nini? Ni siku ambayo tumuombe Mwenyezi Mungu salama ili tuweze kupata radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Tusimame hapa kwa mapumziko.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Quran tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote. Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al-Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0655533994 au 0622247031. Al-Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa amma alladhina ala surati alqirada, wale watakaofufuliwa wakiwa na nyuso za nyani siku hiyo, Anawasimulia yule Muadh, na Muadh akaja akasimulia kile kisa. Falqattatu minan nas, ni wale walikuwa wakiwafitinisha wenzao. Fitna, unahamisha maneno hapa, unayapeleka maneno hapa, unayahamisha maneno ofisini, unayapeleka katika ofisi fulani. Fitna. Na huu ni ugonjwa mkubwa mno, ugonjwa mkubwa mno. Wangapi leo hawana kazi, hawana ajira, kwa sababu kuna kundi la watu ofisini. Na wakati mwingine unaweza ukasingiziwa kesi usiokuwa nayo ofisini, na bosi naye bila kuchunguza amepewa maneno matamu. Wakati mwingine maskini naye ni binadamu, anachukua uamuzi wa haraka haraka. Sasa wale mnaofitinisha wenzenu, unavunja ndoa ya mtu, unavunja ndoa ya mwanamke mwenzio, unavunja ndoa ya mwanaume mwenzio kwa kufitinisha maneno. Unaingiza ugomvi kwa wanafamilia, unaingiza ugomvi kwa wafanyabiashara, unaingiza ugomvi mpaka msikitini, unaingiza ugomvi mpaka kwa mashehe, hawaelewani. We utafufuliwa siku ya Kiyama, uso wako ni Mr. Ngedere, utakuwa na uso wa ngedere. Uyaamini haya? Subiri uone hiyo siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa amma alladhina ala surati alkhanazir, wale watakaofufuliwa kundi la pili, watakaokuwa na nyuso za nguruwe, hawa ni watu gani? Dhambi yao ilikuwa ni nini hapa duniani? Fa ahlu suhti, hawa ni wale waliokuwa wanakula nini? Wanakula, wanafanya dhambi, wanakula rushwa. Walharam, hawa ni wale walikuwa wanakula rushwa. Mtu ni haki yake, ana dokumenti zote zipo pale, huwezi kumpa haki ya kujieleza ama kumpa anachotakiwa kupewa kutokana na dokumenti zake mpaka atoe rushwa. Siku nyingine ni rushwa ya ngono. Mabosi nyinyi, mabosi nyinyi, wakati mwingine ni HR, hawezi kutoa ajira kwa binti, lazima amvue nguo. Huo ni haya mnyama wewe, huo ni haya mnyama wewe. Unamdhalilisha mtoto wa watu wa kike, ana documents pale, huwezi kumpa ajira, anatafuta riziki yake aweze kujikimu kimaisha na kuwasaidia wazazi wake, na wakati mwingine ni mwanamke ambaye ana familia, lakini mpaka atoe mwili wake rushwa. Ah, washenzi wakubwa nyinyi, Mungu awalani. Na mnajijua popote pale mlipo, mnajijua. Mpaka unampa kazi, ambia subiri kwanza, subiri kwanza. Kama hakuna, haiwezekani, mwambie basi basi, yaishe. A'udhu billah, unamdhalilisha mtoto wa watu, mtoto wa watu, mtoto wa kike, unamvua nguo, ana documents pale, ana diploma, ana degree, sawa, na kwenye interview amefanya vizuri. La haula wala quwata illa billah. Oh, tukutane sehemu fulani, tukutane sehemu fulani tupate juisi, alafu pale ndio unapanga mipango. Unamwambia pale ajira ipo, lakini nisikilize, mimi ndio pale, sijui ndio bosi, mimi ndio HR, sijui mimi ndio RH, sijui ndio nani, pushu pushu, sijui wewe wewe wewe. Dunia inapita hii, my friend, dunia inapita, utakwenda wapi? Na atakuganda huyu binti siku ya Kiyama, ulimdhalilisha. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, saiq na malaika huku nyuma, wa shahid, unafufuliwa na utupu wa yule binti ulizini naye. Mtume akasema, na wale ambao watakaofufuliwa wana sura za nguruwe vile vile, wal haram, walikuwa wanakula mambo ya haram, wal maks, watu wa kodi. Katika watu watakaofufuliwa na nyuso za nyani siku ya Kiyama ni wakusanya kodi. Kodi ni wajibu katika nchi, ili nchi iende lazima kodi itolewe, lakini itolewe kodi ya halali, sio kumbambikia mtu kodi ambayo haifanani na kipato chake na mauzo yake. Ni dhambi, ni dhulma, ni dhulma, ni dhulma, ni dhulma. Hatari sana watu wa kodi. Wengine ni rafiki zangu ndio tunafahamiana nao, Jamani, jamani, muogopeni Mungu. Unakusanya kodi wewe. Okay, umepewa milioni 1 inakusaidia nini? Sawa, okay, umepewa milioni 50, utanunua hicho kiwanja, utanunua kibanda. What is the next? Utakufilia mbali na kile kibanda unakiacha, dhambi unayo. Ulimdhulumu mtu biashara yake, umemwekea kodi ambayo si stahiki yake. Siku ya Kiyama utaona hiyo imeenda hiyo. Siku moja nimuuliza mtu mmoja katika jamaa mmoja katika washikaji wako kwenye mambo ya kodi huko, nikamuuliza, nikamwambia, kwa nini nyinyi watu wa kodi mnasema vibaya? Mimi sikai kijijini wala sikai porini, nachanganyika na watu, na siku nyingine nipo kwenye daladala mnasemwa vibaya, kwenye vijiwe mnasemwa vibaya. Akaniambia ni kweli, baadhi yetu hatuko sawa. Nikamwambia mtakuja kuombewa dua, na inawezekana yule si hataomba dua, hajui kuomba dua, lakini atalia machozi yake. Wengine mtakufa vifo vibaya na mtapata maradhi mazito sana. Akaambia Sheikh Msaganya, hicho unachokisema ni kweli bwana. Kodi ni kweli, lazima mtu atoe kodi, nchi iende na vitengo vyote vya serikali viende, lakini kodi ya haramu hapana, kodi ya haramu hapana, kodi ya haramu hapana. Na kama unahisi haya nimeyazungumza, utanitafutia sababu, tafuta sababu. Lakini kabla ya kutafuta sababu, na mimi nitakutafutia sambusa. Wewe unatafuta sababu, mimi nitakutafutia sambusa, halafu utaiona sambusa yenyewe utakavyoila. Lakini ukweli ndio huo. Sijakutaja jina, lakini watu wa kodi amewataja Mtume Muhammad. Ukimind, una mind Mtume Muhammad, lakini Mtume Muhammad alishafikisha. Wama alayya illa albalagh, Mtume alisema kazi yangu mimi ni kufikisha, na mimi nafikisha. Haya, hilo ni kundi la watu gani? Kundi la pili. Kundi la tatu, wa amma almunakkasuna ru'usahum ala wujuhihim, wale watakaofufuliwa vichwa viko chini na miguu iko juu. Hawa dhambi yao ilikuwa ni nini? Fa akalatu riba, hawa ni wala riba, wala riba, watu wa vikoba, watu wa kausha damu, watu wa vichokocho. Jamani, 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 wajibu wangu nimefikisha. Umekasirika, hukukasirika, hainisumbui. Na hata tukikutana njiani umejua ndio mimi, usinisalimie. Wewe kula jiwe tu. Wewe ukila jiwe mimi nakula ndimu. Sawa? Ukila jiwe mimi nakula ndimu. Lakini huu ndio ukweli. Haya. Walumyu, hao watakaofufuliwa vipofu, hawaoni kabisa na hawana akili. Ni nani? Man yajuru fil hukmi, ni wale waliokuwa jeuri katika madaraka yao. Yani mtu ni kiongozi, ni mtawala au ni bosi pahala fulani, anakuwa jeuri kwa watu wa chini. Ni mtu wa kupiga tu, ni mtu wa kupiga tu, ni mtu wa kuua tu. Ua wale wote uliowaua, wote uliowadhuru, siku ya Kiyama utafufuliwa nao. Wallahi, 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 siku ya Kiyama. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, saiq na malaika unyuma, wa shahid. Una watu kama watu wanne watano, uliwapiga kisu, uliwapiga risasi, uliwaroga, uliwapa uchawi, wakafa. Ule geuza unafufuliwa na ndondocha. Watu wa pwani mnawaita ndondocha, lakini kwetu Kigoma kule si wanasema unafufuliwa na kabwitunge. Utafanya nini wewe? Kabwitunge unao kwamba huyu bana alituweka kwenye duka lake, huyu bana alituweka kwenye biashara zake, kabwitunge. La ilaha illa Allah. Waqalu lijuludihim, Qur'ani inasema watu siku ya Kiyama wataziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, wewe ngozi mbona unasema? Hii ngozi itasema hii. Qalu, ngozi itasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametulazimisha sisi aliyetuumba tuseme. Ngozi itasema hii hii.
Hii nilimkumbatia shost, nililala naye. Ngozi itasema, mikono itasema, miguu itasema, ardhi itasema. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ambayo ardhi itatoa habari. Ardhi itasema, itasema bianna rabbaka auhala, Mungu ataambia sema, ardhi itasema ya Rabbi, hao walikuwa mgongoni kwangu, wamekaa juu yangu, walifanya hivi, huyu aliua, huyu alikunywa pombe, huyu alivuta bangi, siku hizi inaitwa oxygen, bangi, huyu alipiga tishu aka mirungi, huyu alipiga viper, shisha, huyu alikuwa anakunywa uji wa bibi aka uji nini, gongo. Hiyo siku ya huyu alikuwa anapiga sungura. Itasema siku hiyo, ardhi itasema. Haya, wasummu lbukum, wale watakaofufuliwa ambao ni viziwi ni nani? Alladhina yujabuna biamalihim, ni wale wanaojisikia kwa matendo yao, anajiona kwamba yeye ndiyo mwema, yeye ndiyo katika watu wema, wengine si katika watu wema. Na hawa mijitu hii ipo, anajiona yeye ni katika salihin, na anajiona yeye katika wale watu wema waliotangulia, anajiona hivyo hata kama si katika watu wema, watu wanamjua, lakini yeye anajinasibisha, anajiona na hataki kuswali na mtu yoyote, anaswali yeye kama yeye, kwa sababu maimamu wote wamepotea, yeye ndio kaongoka. Midude kama hii ipo misikitini, lakini midude kama hii usishughulike nao. Swali, fanya yako, ataulizwa yake na utaulizwa yako. Bas, amekusalimia ahlan wa sahlan, itikia. Hakukusalimia mwache. Inawezekana ukamlazimisha kumsalimia, unamsababishia uchungu wa moyo, utamsababishia vidonda vya tumbo. Maana kuna watu wengine anajiona matendo yake yeye ni mema, mpaka hata ukitaka ukimsalimia unamuona uso umejikunja, utadhani mwanamke mjamzito ana nini, ana uchungu wa mimba. Mwanamume huyo yujabuna bi'amali alujub, yani mtu anajisikia kwamba yeye ndiyo mwema. La haula wala quwwata illa billah. Na watu wapo. Mtume akasema walladhina yandhughuna alsinatahum, na wale watakaofufuliwa siku ya Kiyama, Muadh, watakaofufuliwa siku ya Kiyama wanatafuna ndimi zao kama mihogo, kama Big G. Ni nani wale? Kuna wale ambao Mtume alimwambia kuna watu watafufuliwa na, yani ndimi zao zitakuwa ni ndefu, sawa, zinaning'inia kwenye vifua na vinywa vyao vitakuwa vinatoa usaa na usaa utakuwa unanuka sana. Ni nani hawa? Mtume akasema walladhina yandhughuna alsinatahum, na wale watakaofufuliwa wakiwa wanatafuna ndimi zao. Falulama, ni sisi mashekhe. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ni sisi mashekhe. Tunachukiana, tunahusudiana. Rahimakallahu ya sheikhana, rahimakallahu ya sheikhana, rahimakallahu ya sheikhana. Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed rahimahullah, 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 rahimahullah. Bwana mkubwa huyu ana mawaidha yake, amewahi kuzungumzia hasadul ulama, husda ya wanachuoni na uzito, yani athari ya maradhi ya hasad na kusenge. La ilaha illa Allah. Wallahi, jitahidi uitafute katika YouTube utaipata. Unaweza ukaandika athari ya hasad au athari ya kusengenya, atakuja bwana mkubwa Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed, itakuja sauti, na kila anachokitaja anataja marji. Rahimahullah, bwana mkubwa yule rahimahullah, kila akitaja kitu kauli anasema ametaja fulani, kitabu fulani, ukurasa fulani. Bwana mkubwa, watu wema wametangulia hao. Rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed, la ilaha illa Allah. Sasa falulama, sisi wanachuoni tutakwanza ndimi zetu zitakuwa kama tai, na tutakuwa tunatoa udenda kinywani, na udenda wenyewe utakuwa unawakera watu kwa sababu utanuka. Walqusas, na wale wenye visa vya ajabu ajabu.
Watu wanatoa visa. Unaweza ukatoa kisa kwa mazingatio, lakini sema kisa hiki kiko wapi, kimethibiti au hakijathibiti. Unaweza ukakitaja tu kwa mazingatio, lakini sio kusema kwamba ni sahihi. Walqisas. Siku moja nilikuwa msikiti mmoja mwaka 2009, msikiti mmoja wakati wa maghrib, shekhe mmoja akawa anatoa kisa, akawa anasema Mtume aliwahi kuuliza masahaba, kati ya mwanamume na mwanamke ni nani ambaye anasikia starehe wakati wa tendo la ndoa? Eti Mtume akamtazama sahaba mmoja kwamba aliwahi kuwa mwanaume, aliwahi kuwa mwanamke kisha akawa mwanaume. Nimemsikiliza yule shekhe sababu misikiti ya watu bana. Basi niliondoka taratibu, nikaenda nikavaa viatu nikaondoka. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Nadhani haya ni mambo ambayo ya kuyazingatia sana. Sasa dakika zetu zilizobakia ni chache, tutakwenda kumalizia sehemu itakayofuatia. Alladhina yukhalifu qawluhum fi'lahum, hawa ni wanachuoni ambao maneno yao yanakwenda kinyume na vitendo vyao, na hao ndio sisi, ndio sisi. Mtume akasema walmuqatta'at aydihim, na wale watakaofufuliwa wamekatwa mikono yao ni nani na miguu yao ni nani? Falladhina yu'dhuna aljirana, hawa ni wale ambao wanawakera majirani zao. Piga vigombe vya Uruguay, piga kelele, fungua sauti. Walmusallabuna ala judhu'i minan nar, na wale watakaokuwa wamening'inizwa kwenye vigogo vya moto. Fasuat bin nas ila sultan, ni wale wanaopeleka taarifa kwa viongozi za uongo kuwasaliti watu na kuwadhuru watu. Walladhina hum ashaddu natnan min aljif, na wale ambao watakaokuwa wananuka kuliko mizoga ni wale ambao walikuwa wanafanya mambo ya haramu. Hii hadithi unaipata wapi? Hadithi hii ipo katika Sahih al-Bukhari, ipo katika Sahih al-Bukhari. Hadithi hii katika Sahih al-Bukhari, kitabu as-salah, babu kaifa furidat as-salawat fi al-Isra, hadithi ya